Dhambi zimetunikwa msalabani alipojitoa Mwokozi. Bwana Yesu alidharauliwa na kukataliwa, tupatanishe na Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Mshangilie huyu aliyedharauliwa, huyu aliyekubali madharau ya msalaba, ili ukuwe vile ulivyo, ili nami niwe vile nilivyo. Ule njo mwenye anastahili utukufu, ule njo Bwana, ule njo mfalme, ule njo Mwokozi, ule njo yote katika yote. Hakuna mwengine aliye juu yake, hakuna atakuwa kama yeye. Tunamshukuru Mungu kwa ile kazi ya ukombozi, nasikia kuibariki sana. Namshukuru Mungu sana kusimama kwenye madhabahu hii ili niakilishe Mungu asubuhi ya leo kupitia neno lake. Linasema jina la Bwana libarikiwe. Tunawabariki viongozi wa kanisa, malaika wa kanisa la Uaminifu Gilgali, pamoja na baraza yote ambao wameturuhusu na sisi tuonekane leo miongoni ya wale wanashuhudia kwamba Yesu ni Bwana. Mungu awabariki. Wametukumbuka kwa mwezi huu wa tatu. Kweli tunasema jina la Bwana libarikiwe. Na kama wanatuambia tusimame, tuongoze, tutoe neno, tufanye kazi ya Mungu, tukifanya ndani ya nyumba ya Baba, katika jamaa letu hapa, na sisi tunasikia kumubariki Mungu sana. Hatukustahili, hatukuenea, hatukukuwa kitu, lakini huyo Yesu anatufanya tusimame. Tunambariki Mungu kwa ile. Ninaona leo ni siku kuu ya mitende ambayo Yesu anaingia Yerusalemu, na ilikuwa siku kuu sana kwa Wayahudi, walishangilia, walifurahia. Kama na sisi tunaipokea leo, tumupigie Mungu makofi makubwa, maana haiko kawaida, ni mwaka mzima huu. Kama tunafika siku ya leo katika maturbulences zote tunapitia ndani, tuingie tena kwa juma la Pasaka, juma la kesho, sababu siku ya leo ndio inaandaa Pasaka. Sasa tunasema jina la Bwana libarikiwe. Ninaitika kwa jina la Mama Christine, niko mke wa mume moja, nina watoto, Mungu amenijalia neema, lakini nayo nibariki sana. Ninafurahia Mungu maana ameniokoa, amenifanya na mimi niwe mtumishi wake mdogo ndani ya watumishi wengine, na ile inanipa kusimama na kufurahia wokovu. Tunasimama tusome neno la Mungu katika kitabu Injili aliyoiandika Mathayo, Injili ya Mathayo Mtakatifu sura 21. Tunaanza kwa mstari wake wa kwanza, tutasoma urefu hadi mstari wa 11. Injili kama alivyoandika Mathayo 21 sura yake ya kwanza hadi verse yake ya kwanza tafadhali hadi 11. Tusome katika jina la Yesu Kristo.
Yesu na wanafunzi wake walipokaribia Yerusalemu na kufika Bethfage katika mlima wa Mizeituni, aliwatuma wanafunzi wake wawili, akawaambia, "Nendeni hadi kijiji kilicho mbele yenu, na mtamkuta punda amefungwa na mtoto wake. Wafungueni mkawalete kwangu. Kama mtu akiwauliza sababu, mwambieni, Bwana anawahitaji, naye atawaachieni mara. Jambo hili lilifanyika ili yale yaliyosemwa na nabii yatimie. Waambieni mji wa Sioni, tazama, mfalme wako anakuja, ni mpole na amepanda punda, mwana-punda, mtoto wa punda. Hivyo wale wanafunzi walikwenda wakafanya kama Yesu alivyowaagiza. Wakamleta yule punda na mtoto wake, wakatandika nguo zao juu yao, na Yesu akaketi juu yake. Umati mkubwa wa watu wakatandaza nguo zao barabarani, na watu wengine wakakata matawi ya miti wakayatandaza barabarani. Makundi ya watu waliomtangulia na wale waliomfuata wakapaza sauti, sifa kwa mwana wa Daudi, abarikiwe huyo ajaye kwa jina la Bwana, sifa kwa Mungu juu. Yesu alipokuwa anaingia Yerusalemu, mji wote ukajaa ghasia. Watu wakawa wanauliza, huyu ni nani? 11. Watu katika ule umati wakasema, huyu nabii Yesu kutoka Nazareti, mji wa Galilaya. Ni neno la Bwana. Amen.
Asante mama kwa somo zuri. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Tunashukuru Mungu sana kwa usomi mzuri ambao tumeupokea. Mwa hii usomi ndimo tunatosha somo la siku ya leo ambayo inasema kuingia kwa shangwe kwa Yesu Kristo katika Yerusalemu. L'entrée triomphale de Jésus-Christ à Jérusalem. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu anaingia kwa shangwe kubwa katika mji wa Yerusalemu. Na mbele niseme kidogo juu ya somo hili. Siku ya tano tulisema juu ya kuzaliwa na Mungu. Tukasema Mungu katika kitabu cha Yohana wa kwanza sura 5 na mstari wake wa 18. Mungu alitupa neema kuingia asubuhi, ingawaje mazingira ilikuwa mazito. Tukagawa neno la Mungu pamoja. Tukasema juu ya upendo wa Mungu kwa mwanadamu, namna Mungu amependa baba, amependa wa mama, amependa wa vijana, amependa watoto, kila mtu Mungu anamjali. Jina la Bwana libarikiwe. Na Mungu anasema tuliyezaliwa na yeye, ile ndiyo ilikuwa somo. Tunazaliwa na Mungu. Na anasema sababu tunazaliwa na yeye, tusifanye tena dhambi. Akatuambia mwa ile neno, dunia tuko ndani, muko vitisho vikubwa, sababu alitupa yule mwovu ndani, na yule mwovu ndiye anatatiza watu. Mungu akatuambia katika ile neno kwamba ingawaje mko mdunia, mjikaze, muepukane na dhambi, maana wale wanaoepukana na dhambi ndiyo watoto wangu, wale niliowazaa. Na ilikuwa neno nzuri sana kuzaliwa na Mungu, kuitwa mtoto wa Mungu. Uko mtoto wa Mungu, niko mtoto wa Mungu, na watumishi wetu wote ni watoto wa Mungu. Sote tumezaliwa na baba moja, na huyo anatuinterpele, anatuambia tujitenge na dhambi. Sasa kuepukana na dhambi namna gani? Akasema nimekwisha kumtuma Yesu Kristo, yeye aliye kweli, ule ndiye kweli atakayewasaidia, na kila yule atakayekubali kusaidiwa atasaidiwa. Na ndiye Yesu tunataka kumhubiri hapa asubuhi ya leo. Jina la Bwana libarikiwe. Kama tunamkubali Yesu, Yesu ndiye kweli yote, ndiye kweli yangu, ndiye kweli yako. Hauna tena mashtaka mbele za watu. Watu wanaweza kukuwekea hukumu, lakini ile yote Yesu aliipasua kwa msalaba. Barua za deni na mashtaka akazipasua Kisha akasema imekwisha. Hatuna sababu ya kujihukumu, sababu kweli yetu imo ndani ya Yesu Kristo. Ukatae uitike, umezaliwa na Mungu, na kile kilichozaliwa na Mungu ni lazima kiwe huru kweli kweli, kitakasike na kijiweke wakfu mbele za Mungu, ili Mungu akitumie jinsi anavyotaka. Na asubuhi ya leo tumepata neno ambalo linahusu kelele za Yesu kuingia Yerusalemu kwa shangwe kubwa siku ya Mitende. Na nilijiuliza, hii inaniangukia, nisimame mbele ya watoto wa Mungu, nitaeleza nini? Nitasema nini? Nilikuwa sawa nikibishana na moyo wangu niache, lakini nikasema huenda mimi ndio Mungu anatumia leo niseme kwa nafasi yake, nitakubali. Na nikakumbuka nimekwisha kuzaliwa na Mungu, na kilichozaliwa na Mungu, Mungu anakitumia kwa hali yoyote ile. Nitakubali, nitatoa neno kama Mungu atakavyonijalia. Na hapa tunaona hii waraka wa Mathayo, wala Injili ya Mathayo, namna Mathayo anaeleza kuhusu kuingia kwa Yesu Yerusalemu. Nyaraka nyingi zinaeleza juu ya ile Injili nyingi. Marko naye anaisema, Marko 11:1 hadi 11 anaeleza habari za Yesu kuingia Yerusalemu. Nilipotafuta niliona Luka naye anaeleza habari ile, Injili ya Luka 19:28 hadi 44. Nikaona Yohana pia anaisema, Yohane 12:12 hadi 19. Nikasema hao watu waliohubiri Injili walikazia mambo mamoja mamoja tu, ingawaje kulikuwa utofauti katika maneno yao, lakini ni mambo mamoja walieleza kuhusu mfalme namna anaingia Yerusalemu, mfalme mkubwa. Na hii kuingia kwa Yesu Yerusalema inaonyesha mambo fulani muhimu. Sitakuwa mrefu, usikilize na kama utaandika naandika. Kuingia kwa Yesu Yerusalema inatuonyesha mambo fulani fulani. Kama tulisoma usomo, Yesu anakaribia Yerusalemu katika kijiji kinachoitwa Betfaga kwa mlima wa Mizeituni, anakuwa pale na wanafunzi wake. Yesu anafanya nini kwanza? Niliona hali ya selection. Yesu anachagua wanafunzi wake, wanafunzi 12, lakini anatosha wawili, wale ndio atakao watuma. Na wakati nilikuwa niko nasoma hii, nikajiuliza, je, aliona kama wale wawili njo wenye hawakatalake kutumiwa? Sijui majina yao sikuiona, nilitafuta sikuipata. Nikajiuliza, kwa nini hao wanafunzi tu wanatajwa wawili ndani ya wanafunzi 12? Iko sawa vile ungejitia kwa ile nafasi, na mimi akiingia hapa Uaminifu Gilgali, niwe miongoni ya wale wawili tu watakaochaguliwa. Jina la Bwana libarikiwe. Wale walichaguliwa wawili, na akawaambia mwende haraka katika kile kijiji, mutakutana mwana punda au punda anafungwa na mwana wake. Wale hawakusitasita. Haikukuwa punda ya Yesu, haikukuwa punda yenyewe alijua mwenye nayo, lakini Yesu sababu ni Mungu alijua, na alijua kwa nini alikuwa hayaelezea hawa neno. Waliwaza tu Yesu anaingia Yerusalemu. Niliposoma vitabu fulani fulani niliona Yerusalema kama mji mkubwa au kapitali ya Israeli. Hawakuzoea kuingia pale. Ilikuwa mji yenye ilikuwa reserve tu watu fulani fulani, watu wakubwa. Na Yesu namna alizaraulika, walikuwa wanamuita Mnazareti.
Mgalilaya, Nazareti hakuwezi tokea kitu. Si ndio vile walikuwa namsema? Hawakujua kama yeye ndio Mungu. Sababu mtu kama hajue mtu anaweza kumdharau vile anataka. Nao walikuwa na ile mashimango, Nazareti, mtoto wa seremala, hakuna kitu kitatoka Nazareti. Lakini Yesu yeye alijua iko Mungu na iko mumisio ya Mungu, na wenye kwa anaendea iko anataka aende asaidie watu. Nilipoona nikaona watu walikuwa mateso makubwa. Wayahudi wala Waisraeli walikuwa mateso, vifungo vikubwa vya Warumi. Warumi njo walikuwa wapatro ile wakati, na waliwatesa sana watu wa Mungu. Waliwatesa sana. Waliwauliza kulipa kodi yenye kwa zaidi. Manake waliwasumbua. Waliwasumbua. Na kama mnajitia kwa ile nafasi mnaweza jiuliza, aye, na mwe mnasema labda na njoo vile, sababu tunaiona. Waliwasumbua, Warumi wakasumbua wana wa Mungu. Na ilibidi wangojee kitu. Ilibidi wapate kitu. Na ile njoo Yesu alikuwa anaenda timiza Yerusalemu maneno ya unabii, sababu unabii ulisemeka tangu zamani. Jina la Bwana libarikiwe. Aliyetumwa na Mungu aliingia Yerusalemu kwa shindo kubwa ili atimize maandiko ambayo Mungu aliweka tangu awali. Afungue wale watu wake ambao walikuwa katika mateso makubwa. Na tulisikia katika usomi neno la Mungu linasema, tazama mfalme wako anakuja kwako, mpole, naye amepanda punda na mwana punda, mtoto wa punda. Zakaria akatabiri hili. Na ilikuwa zamani sana, msizi yake ilikuwa 520 à 518 avant Jésus-Christ. Njo Zakaria anatabiri yale mambo. Ilikuwa ya kugawia. Mara ingine tunasema unabii unakawa. Msikie msizie msieke. Nani alikuwa? Zakaria anatabiri. Hii njo mwenye alitabiri msemo hapa. Anaonyeshwa ile. Na walingoja, walingoja, walingoja mwaka kwa mwaka mpaka walieneza miaka 520 na hadi 518 wako wanangoja ile ahadi ya mkombozi atakayewasaidia. Nadhani kama ingelikuwa sisi tungelianza kubabaika, tungelisema mbona hatuone kitu. Lakini walingoja, walivumilia katika mateso, lakini ilibidi mfalme sasa aingie mwa ile Yerusalemu. Tutaona Yerusalemu ilikuwa mji gani? Tutaona juu ya nini aliingia pale. Shabaha ya Yesu kuingia Yerusalemu. Tulisema mambo fulani muhimu ya kuingia pale ilikuwa akatrie, ni pale nilikuwa akaselektione wanafunzi wawili, anawatuma polimango, anawaambia na adabu, mwende mkijiji kile mutaona punda na mwana wake wamefungwa, muniletee nao, muwafungue muwalete. Na kama mtu akiwauliza nini mnatafanya, mnabeba wapi, mseme Bwana ana haja naye. Jina la Bwana libarikiwe. Kama vile asubuhi ya leo tunaweza kusema Mungu Yesu Kristo ana haja na mioyo yetu, ana haja na maisha yetu, ana haja atembee ndani ya maisha yetu, ana haja tuongoze. Ni vile ilikuwa. Na wakati wanaenda, hakika walifanya vile. Jambo la pili linishangaza, kuchagua mwana punda. Kwa nini Yesu anamchagua tu mwana punda? Anaomba kwa upekee mwana punda, na tena yule punda ana hali yake. Punda mwenye hajapandiwa na mtu yeyote, hakuna mtu alisha kuikala kwa ile punda. Hali ya utakatifu wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Hali ya utakatifu wa Mungu, hali ya usafi. Yesu anatembea na vitu vilivyo safi. Yesu anatumia vitu vilivyo safi.
Yesu hatumie vitu vilivyochafuka. Njoo pale nilianza, mwenye alizaliwa na Mungu hawezi kufanya dhambi. Na pale Mungu anajivunia, anasema mtoto yangu nilizaa. Alimzaa kwa njia ya Yesu Kristo. Na Yesu anawashurutisha, anawaambia muniletee mwana punda ule mwenye hajapandiwaka na mtu yeyote. Nao wanaenda. Ingelikuwa wakati huu wale wa vijana wangejiuliza, punda tutamtosha wapi? Mnyama mwenye anazaraulikaka, lakini wa kunyamaza tu, anaitikaka bebebebe tu, kila mizigo anachukua. Niliona niko Tanzania, punda anabebeshwa hiki, anabebeshwa hiki, na kutoka mshamba, na kutoka msafari. Nikajiuliza, huyu mnyama hachokake? Punda yeye, ile jina yake njo punda wa kubeba beba tu. Ule mtoto yake na mama yake wanaenda, lakini Yesu atapandia ule mtoto mwenye angali hajachafuliwa hata wakati moja. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wanamletea naye na nafika pale, wanamtandika kwa mavazi, wanatandika mavazi ingine chini. Yesu anapanda juu ya ule mwana punda, na mavazi ingine wanaitandika chini, na mavazi ingine wanaiweka chini mubarabara. Wenyewe walikuwa mbele wanaweka mbele, wenyewe walikuwa huku katikati wanaweka, wenyewe walikuwa nyuma wanaweka. Wanakata miti ya matawi ya mitende na miti ya mapalme, yote wanakata wanatia pale. Wanaanza kuimba, wanaanza kuimba kwa sababu wanaenda kutimiza ile aliyosema nabii, na haiko nabii moja. Tulisema Zakaria anaisema, e binti Sayuni, mfalme wako anakuja. Lakini Yesu alijua misio yenyewe anaenda ndani. Wale wanafunzi hawakujua Yesu yuko anafanya nini. Waliwaza tu Yesu ataenda Yerusalemu sababu ni mji mwenyeko, mji mwenyewe natamanika, aikale mule na wao kisha warudi, sababu walizoea kubakia Galilaya na Nazareti na Samaria, mahali penye palikuwa miji yenye haitamanike, na wanatia pale. Na wakati Yesu anapanda juu ya punda, wanaanza kuimba, wanaanza kuimba, Hosana, Hosana, ajaye kwa jina la Bwana mubarikiwa. Tumshangilie tena. Amen, amen, amen. Ajaye kwa jina la Bwana. Kama vile na wewe ungesema Hosana, ni neno la Kigiriki Hosana, inasema okoa, okoa sasa. Sauve, sauve maintenant. Sauve de grâce. Uokoe. Maana watu walikuwa katika mateso, ilibidi waokolewe, ilibidi wapate msaada. Kama na wewe leo wala mimi leo wangetuambia na sisi twende tushangilie, mwenyewe anakuja kutuletea amani, tungesema Hosana, Hosana, okoa, okoa sasa. Jina la Bwana libarikiwe. Ilikuwa mateso makubwa ya wenzetu wakiwa katika utawala mkubwa wa Warumi. Warumi ndio walikuwa kutopa ile wakati, na hao walingojea Masia tangu ile unabii ilivyosemeka, walikuwa wakingoja tu, walikuwa wakivumilia tu, walingoja, walisubiri. Je, tunasubiria wakati Mungu anasema na sisi? Tunasubiri kweli tuone Mungu lile atafanya? Na sisi tunapita mvitisho vya kila namna, tunapita mzoruba ya kila namna, tunakutanana na changamoto, maisha yenyeko pertinente, tunakaa ndani yake, lakini kuna yule anakuja na tunamwimbia asubuhi ya leo, Hosana, Hosana, mubarikiwa ajaye kwa jina la Bwana Mungu wake. Na ule ndio wokovu wetu, kama vile wenzetu walivyoimba. Niliona manabii wengi walisema juu yake. Isaya 62:11 anasema hivi, mwambieni binti Sayuni, tazama wokovu wako unakuja, tazama thawabu yake i pamoja naye, na malipo yake yako mbele zake. Amen. Isaya naye ipo anawaambia, naye alitabiri Alikuwa nabii naye mkuu. Ingawaje Zakaria alikuwa nabii mdogo, lakini Mungu alijifunua kwake akapata ile unabii ambayo aliambia taifa. Na ilikuwa wakati mgumu, wakati mgumu. Walikuwa wanajiuliza wafanye nini. Walikuwa wanapelekwa na exile, uhamishoni kila wakati. Walibebwa huku na huku, walibebwa Persia, walibebwa kwa Rumi, walibebwa Egypt. Na ile wakati ilikuwa wakati mgumu, watu wa Mungu walikosa wakimbilia wapi, lakini unabii wafikie ya kuwasaidia. Yakobo naye alisema katika kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 49 na mstari wake wa 11, anasema atafungua punda wake katika mzabibu na mwana panda wake na mwana punda wake katika mzabibu mzuri. Amefua nguo zake kwa mvinyo na mavazi yake kwa damu ya zabibu. Jina la Bwana libarikiwe. Ile unabii yote ilikuwa inatolewa kwa wenzetu wakati wanakaa katika mateso. Walikuwa wanasikia tu, lakini wataiona siku gani? Mjiulize. Ile miaka yote walifanya, miaka 520, 518 mbele Yesu kuzaliwa, uko naamini waka tu, unaamini waka tu, lakini hauoni. Danieli naye anaisema, utasoma peke yako nyumbani. Niliona niliposoma neno la Mungu Danieli sura 9:25, anaisema le décret de reconstruction de Jérusalem, na kaprécise date à la date de l'entrée triomphale. Jina la Bwana libarikiwe. Watu wa Mungu wanakuwaka na uhakika. Anasema décret, manake yenye naandikiwa ya ujenzi tena wa Yerusalemu inaleta precise, manake inaleta uhakika kwa ile wakati ambao wataingia, wala ule wakati itakuwa ya Yesu kuingia na shangwe Yerusalemu. Mtu hangeamini hili, lakini Danieli naye alisema, na Zaburi nadhani mwongozi alisema 118:25 hadi 26, nayo inasema ni kama unabii kamili. O Eternel, accorde le salut. E Bwana, ulete wokovu. Abarikiwe yeye ajaye kwa jina la Bwana. Tena naye anasema, Daudi naye anasema mzaburi, Hosana, okoa, okoa sasa, sauve nous. Watu wa Mungu walikuwa wakikesha, na ile iwe maombi yetu asubuhi ya leo, tukiinama na kutegemea Mungu, tukijua Mungu kwamba Mungu yuko. Zakaria njoo alikuwa nabii wa kwanza kwa anasema hii maneno, na wale wote ninataja wakaisema. Na nini ilifikia tena ile wakati Yesu anatuma watu, anachagua. Ile kuchagua mwanapunda tulisema ni alama ya utakatifu, alama ya usafi, alama ya utakaso. Ule mwenye hajapandiwa, hajachafuliwa, sababu alijua kawaida ya mwanadamu ni uchafu tu, lakini aliomba ile yenye ngali safi sawa yeye, na ni ili ataketi juu yake. Ya pili ilikuwa kelele za shangwe, na tumekwisha kusema pale, Hosana, Hosana, okoa, okoa sasa, sauve-nous. Walililia Mungu na Mungu alikuwa mwaminifu kwao. Asubuhi ya leo Mungu atusaidie. Watu wakamtandikia Yesu mavazi yao. Niliona nayo ilikuwa alama nyingine ya tatu, ilikuwa ya tatu, na ni pale mimi nasema kitu gani kilionekana kwa ile wakati, ilikuwa alama ya tatu. Wanamtandikia manguo, nimekwisha kusema pale. Kwa sababu gani? Ili ilikuwa tu alama kwa kukaribisha mfalme na wenye kushinda, na watu walimpokea kama mfalme wa Israeli. Jina la Bwana libarikiwe. Watu waliokuwa katika mateso, sawa, naona mwenye anapanda punda, aseme ile wakati hakuna mtu mwingine angelipanda punda, ni wafalme tu walikuwa wanazipanda juu.
Sababu walishangiliwa sana. Na wao walipoona ule wakasema, mfalme wa Israeli anakuja, tunakuja kuokolewa. Na kumbe ilikuwa na njoo mwanzo ya wokovu wao. Jina la Bwana libarikiwe. Na sisi tunaimba asubuhi ya leo, Hosana, Hosana, mubarikiwa ajaye kwa jina la Bwana. Na sisi anakuja kutuokoa, anakuja kuokoa Wakongomani, anakuja kuokoa watu na dhambi zao, anakuja kuokoa kanisa la uaminifu Gilgali, anakuja kuokoa watu wa Mungu, sababu analeta amani. Na hii amani Yesu analeta ni amani ya kudumu. Wakamshukuru Mungu. Ile kutandika manguo ilikuwa alama ya shukrani, shukrani kwa Mungu. Kumbe Mungu tunakutanana na siku ya leo, kumbe tungelitoka mwa hii, kumbe utumwa ingeliishaka. Ilibidi washukuru Mungu. Hata ulikuwa na nguo ya namna gani, sijue mavazi yao ya wakati ile Wayahudi tunaonaka kuma filme, hatujue walitandika manguo zao, nao zile za bei tu waliziweka chini ili mfalme akanyage juu yao. Nani angezuia mfalme asitembee juu ya vazi lake? Na anakuja kumtangazia amani. Jina la Bwana libarikiwe. Ili amani Yesu akaileta. Mafundisho ya kwanza ni nukta ingine na kazi ya Yesu pale Yerusalemu. Yesu anafanya nini wakati anaingia Yerusalemu? Yesu alifanya nini pale Yerusalemu? Ni ile tunataka kusikia. Alisha kuingia, ameingia mumuji, wameshangilia, wamemkaribisha. Mfalme wa amani anaingia. Anafanya nini pale? Yesu anasafisha hekalu, anatakasa hekalu. Jina la Bwana libarikiwe. Ule alikuwa na mission special, anakuja kusafisha hekalu, na tunaisoma katika Mathayo 21 pale pale tulisoma, lakini sasa kwa verse yake ya 12 hadi 17. Yesu anasafisha kanisa. Utajiuliza, alilisafisha je? Yesu anafukuza watu ndani ya kanisa. Kama una Biblia unaweza kusoma pale. Yesu anafukuza watu. Tunamsihi mzee Papa Lungeri atusomee pale. Kuna watu wengi hawalete Biblia kanisani, wanaingia tu. Mathayo 21:12 hadi 17.
Yesu akaingia hekaluni mwa Mungu, akafukuza wote waliouza na kununua ndani ya hekalu. Akapindua meza wabadilisha fedha na vitu vyao walikuwa wakiuza ua. Akawaambia, imeandikwa, nyumba yangu itakuwa nyumba ya maombi, lakini mnaifanya kuwa pango la wanyang'anyi. Vipofu na viwete wakakuja kwake katika hekalu, akawaponya, akawaponyesha.
Amen. Amen. Amen.
Amen.
Amen. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kazi ya Yesu wakati anaingia Yerusalemu, hakuenda kwa bure. Hakuenda kwa bure. Ilibidi mbele aanze ile processes ya mateso yake. Kanisa kwanza lisafishwe. Kanisa ni sisi, ni wewe na mimi. Akasafisha nyumba yake, nyumba ya Baba. Na ilikuwa hekalu nzuri sana. Na ilikuwa wakati ule wa kwanza anaingia ndani, ilibidi atengeneze, angalie ile kanisa iko namna gani. Maana ni kule atakaa na ni kule kule atasibiri ile mateso ya msalaba, ni Yerusalemu kule. Hata tunasikia Golgotha ni kule kule sasa. Akasafisha kanisa, akapindua wale watu walikuwa wakiuza na kuuzisha mule mkanisa, wote akawafukuza. Jina la Bwana libarikiwe. Akasema, hamjue kwamba nyumba ya Baba ni nyumba ya sala? Mmeifanya kuwa pango la wanyang'anyi au la wanyama. Anawahamakia. Hawakujua ni mfalme gani anakuja. Wayahudi wakakuwa na ikamata na waandishi na watu wa sheria wakaikamata sawa zihaki. Njoo wenyewe walikuwa wanatawala muli. Na leo nyumba ya Mungu tunaifanya kuwa nini? Tusifanye nyumba ya Mungu kuwa pango la wanyang'anyi. Tufanye nyumba ya Mungu kuwa nyumba ya sala.
Ni mule tunapokea uzima, ni mule tunapokea toba, wokovu, ni mule mioyo yetu inapokea uzima, ni mule maisha yetu inapona. Hakumalizia tu pale, akaponyesha na wagonjwa aliyowakutana pale. Jina la Bwana libarikiwe. Alikuwa na kazi ya ajabu. Watu walianza kumshangala, vipofu wakakuja na viwete wenye kupooza, wa maskini wenye watembeaji, anawakuta wanaketi mule, anawaonea huruma. Akisha fukuza wale wanauzisha manjiwa, wanavunja pesa, njoo mule mnakuwa ba échangeur, anawafukuza. Na kisha anaona watu ambao walikuwa wahitaji. Leo katika kuwa muhitaji yako na yangu, Bwana Yesu aingie hapa, atuone, atusaidie na sisi ili tupate kupona. Jina la Bwana libarikiwe. Akaponyesha na watu, kazi kubwa aliyoifanya wakati anaingia Yerusalemu. Iko anatayarisha kufa kwake, lakini anaanzia kazi ya kusaidia watu na kufundisha watu wasifanye nyumba ya Mungu kuwa pango la wanyama, la wanyang'anyi, watu wapagani mule njoo wanakuya kuikala. Nyumba ya Mungu ni nyumba ya sala, ni nyumba ya kuabudia Mungu, haitakuwa pango la wanyang'anyi. Anawafundisha watu kuhusu wokovu na msamaha wa dhambi. Ukisoma Luka 24:47, Luke 24:47, mataifa wote watahubiriwa kwa jina lake habari ya toba na ondoleo la dhambi, kuanza tangu Yerusalemu. Jina la Bwana libarikiwe. Watu wanahubiriwa mule, analeta anafundisha watu kuhusu wokovu wala imani ya kila mtu, namna watu watapokea Yesu ili wapate kuzitubu dhambi zao, wapate ondoleo la dhambi, waache makosa, watubu na waanzie na waanze kutangaza Yesu pale Yerusalemu. Ilikuwa jambo la muhimu sana. Yesu yuko anatembea na yuko anatengeneza, anaanza kuwahubiri habari ya ufalme wa Mungu. Bako wanasikiliza, bako wanasikiliza, mubatu wa mkosake wenye kupinga. Na mule njo kulikuwa wale waskribe, wale waandishi, wale watu wa sheria, wakaanza kumzihaki. Lakini yeye iko anafanya kazi na Mungu iko anasema misio iko inatimilika, na sasa yenye tabakia ni kuingia kwa msalaba. Tayari iko anakamata, tayari iko anafundisha na kujikamatia kondoo, kwa sababu nilimtuma aende kule. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ukisoma Yakobo 3:1, Yakobo 3:1 inasema, ndugu zangu, msiwe walimu mkijua ya kuwa mtapata hukumu kubwa zaidi. Yakobo alikuwa eveke mkubwa wa kwanza mu Yerusalemu, na alionya watu kuhusu ile kazi ya Mungu. Aliwafundisha watu namna watu wasiwe walimu wa kujua mengi, wako wanajua jua vitu vya mingi, wanapotosha watu, hawafundishe watu habari ya wokovu, wako wanawapeleka munjia isiyofaa. Na Yesu, na njoo pale tulisema Luka 24:47, tungelisoma pale ungesikia namna watu walianza kusema wanapotosha potosha watu. Utasoma nyumbani ile maneno utaisikia. Na pale Yakobo naye anaisema, anawaambia ndugu zangu, msiwe walimu mkijua ya kuwa mtapata hukumu kubwa zaidi. Mtaipata tu, sababu mnapindua maandiko matakatifu, mnapindua neno la Mungu. Na Yakobo iko anaelekeza watu mazungumzo na wakuu wa dini, akiwaonya jinsi ya kutokukatala mafundisho ya Mungu. Yesu alifanya kazi kubwa mule, akaanza kuonyesha wale wakubwa wa dini, kwa sababu wao walianza kupinga, na wakati wanapinga na wafundisha, msikuwe mnakatala mafundisho ya Mungu, msifungie watu ufalme wa mbingu, sababu mtawapotosha kwa mafundisho ya kigeni, na ile mtazuia watu wasimwone Mungu. Anawaambia ile yote, lakini walikata uhusiano naye. Waandishi walipoona ile alifanya, iliwasukuma na kusema haya, analifanya nguvu gani?
Njoo wanadamu wale wanasema hivi yenyewe anafanya, alishafukuza watu, meza za watu anazitupa nje, baishanjani walikuwa wanatupatia franga, alishawafukuza. Vipofu vyenyewe walikuwa naikala kumulango kuomba sadaka, alisha kuwaponyesha. Viwete walishaanza tembea. Huyu ni mtu gani kwa anasema maneno haya? Aseme tusipotoshe watu kuwapeleka ufalme wa Mungu. Ukisoma Mathayo 23 utaona ile wanaanza kusema huyu iko na nguvu gani? Huyu mwalimu wa hivi. Hawatambua hata. Iko sawa, sisi tunaweza kusikia maneno ya Mungu, lakini hatujue kwamba Mungu tayari amesema nasi. Tunasema vinafanyikaga tu vile. Vinafanyikaga tu vile. Siku ya mitende inakuwaga tu vile. Inakuwaga tu vile. Hapana, haiko kawaida. Watu hawaingie kanisani, hawakuja kusherekea sikukuu ya maandalizi ya wokovu tulioupata kwa bure. Wanabakia nyumbani, wengine wanabakia ku distraction, wengine ukienda mumuji utakutana wanaketi tu labda kwa barabara, wako wanafanya mizaha tu, sawa wa waandishi na Wafarisayo. Wanaacha kuingia nyumbani mwa Mungu wasikie mausia ya Mungu. Na mwisho wataanza sema hapa wako wanasema hivi, bali vitoshaka wapi? Ni kwa Mungu. Sababu Mungu yeye ni wazi, neno lake ni amina na kweli, na Yesu alikuwa na ile uwezo. Nukta ingine, anahakikisha au anatangaza kufa na kufufuka kwake. Jina la Bwana libarikiwe. Hata kama wanamshangilia kama mfalme, anaonya au kuambia wanafunzi wake jinsi mwana wa mtu atainuliwa, kama vile Musa aliinua nyoka ya shaba jangwani, ndivyo ndivyo mwana wa watu atakapoinuliwa. Kisoma Yohane 3:14, Yohane 8:28, anatangaza sasa pale, anaanza bafunulia, njoo kwenye wanafunzi wanaanza sikiliza mwalimu wetu sasa, kumbe iko karibu kutuacha. Anaanza kuambia habari ya kufa kwake na kufufuka kwake. Iko anawaonya, anawaambia vile vile Musa alivyoinua nyoka ya shaba, na mwana wa mtu naye ni vile atakavyoinuliwa. Sinaye alibambwa msalabani, watu hawakujua anasema nini, hawakuelewa. Na Yesu anaanza kusema sasa juu ya kifo yake. Iko anaenda, alikuwa hotuba ya mwisho, iko anamaliza kazi yake, na njoo wakati anaenda Yerusalemu kusudi aelekee msalabani. Ule Yesu ambaye alituokoa njoo mwenye anaacha tunaketi. Usikie moyo wako, nisikie moyo wangu, furahia. Usiangalie muda, usiangalie muda unaingia kanisani kama inakufa bure. Wokovu wetu ni wa thamani kubwa. Ule Yesu aliyeingia Yerusalemu aingie ndani ya maisha yetu leo asubuhi, apindue, aondoe ile uchuruzi iliyokuwa ndani ya mioyo, ndani ya kanisa. Yesu aiondoe, na ponye magonjwa yetu, na ponye majeraha yetu. Ule Yesu ambaye anakuja tunamshangilia tena, tumupigie makofi makubwa, maana ni yeye aliyeshinda kifo na mauti, ni yeye mwenyewe aliyeshinda. Na hii tukisoma Yohana 12:32 hadi 34, anainamisha hii kwa kuinuliwa kwake, wala hii inadhihirika kusema kwamba kwa mauti wala kwa kutundikwa kwake sisi tutapata wokovu. Ulimwengu mzima, wakati Yesu anainuliwa msalabani, ni hapo sisi tunapata msamaha wa dhambi na mabarua za deni na mashtaka yale yote yalikuwa yakitukondane tangu awali, yale ulikuwa unajisema hapo, nasema mimi nimekwisha kuaibika, mimi nimekwisha kudharaulika. Yesu anakuambia nimekwisha kuikamata, nimekwisha kuikamata. Na kama anaikamata, usiibebe tena, usizingatie, maana kuna mmoja tu anaweza kutuondolea dhambi, ni Yesu Kristo tu. Hakuna mtu mwingine, wala wazazi wetu, wala wenye elimu, wala wenye vyeo, wala waliongoza, wala kila mtu. Hakuna na mamlaka ya kuondoa dhambi isipokuwa Yesu Kristo, kwa ile kifo aliyoipitia msalabani. Jina la Bwana libarikiwe milele. Ni Yesu tu.
Na kama una Yesu, unamwamini kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, utaogopa nini basi? Na hii neno kuinuliwa inaeleza kutukuzwa tena au kuinuliwa kwa Yesu Kristo na Baba yake. Na Injili inaieleza wazi. Mathayo anaisema, Marko anaisema, Luka wanaieleza pia kwamba yote itatimilikia Yerusalemu. Yerusalemu ilikuwa mji mzuri ambao wokovu wetu ulitokea pale, sababu ulikuwa mji wa utukufu. Ile mji ilikuwa mji mzuri sana. Anatolewa kwa wakuu wa dini, waandishi na wakuu wa sheria, atahukumiwa kufa na anatolewa kwa wapagani, yaani Warumi. Ni wale Yesu atatolewa mikono yao, hawakumjua Mungu tu, kusudi wamtese, kusudi atundikwe juu ya msalaba, ili sisi tupate ondoleo la dhambi zetu. Yesu akakubali ile mateso makubwa ili mimi na wewe tupate uzima wa milele, na ile inatuweka huru kweli kweli. Hatuna wadeni tena, hatuna mashtaka tena, maana yote imepasuliwa Goligota. Maana barua za mashtaka amezigogomea, na mwisho anasema imekwisha. Lakini uko ngali unabeba juu ya nini? Unabeba zile mabarua zikushtaki juu ya nini? Unabeba madeni za watu zikushtaki juu ya nini? Unabeba maneno ya watu zikushtaki juu ya nini? Ambia Yesu leo asubuhi, uliyeingia Yerusalemu kwa shangwe kubwa, umekwisha kupasua, umekwisha kuharibisha, wala mimi sina hukumu tena, maana aliyekuwa mwenye haki alibeba hukumu yetu. Jina la Bwana libarikiwe. Tumshangilie Yesu tukiwa wima, tusimame tumshangilie Yesu, tumshangilie huyu Yesu aliyetundikwa msalabani ili tupate wokovu, tupate uzima wa milele. Ndiye Yesu mwana wa Mungu aliyekufa kwa ajili yetu. Yesu ni mwana wa Mungu aliye hai, ambaye aliokoa kila mtu, aliokoa wamama, aliokoa wababa, aliokoa vijana, watoto akawaokoa, kila lugha, kila kabila, kila rangi Yesu akalifia, maana yeye ni mfalme wa amani, akaleta uzima kwa ulimwengu. Tuketi, jina la Bwana libarikiwe. Ninampenda Yesu sana, maana yeye hakuomba aseme niombe derogation, mtu aje aombe derogation. Hapana, ukikubali tu, ukiitika tu, unamwambia nimeshindwa, mizigo njoo mimi nabeba. Yesu anakuambia niachie, hautaiweza wewe. Anakuambia yenyewe ilikuwa mizigo mizito vile kwa msalaba, hauwezi kuiweza wewe, niachie sababu nimekwisha kuja, nimeleta uzima, tena uzima tele, tena uzima wa milele. Ninamfurahia Yesu maana anaokoa kila kabila, anaokoa kila lugha, anaokoa kila rangi. Yeye hana ubaguzi wa rangi wala wa kabila. Na wazungu wanaokolewa na weusi wanaokolewa. Sasa kwa nini tujidharau? Kwa nini tujishushe? Maana leo ni siku kubwa ya kushangilia ujio wa wokovu wa mwanadamu katika ulimwengu. Yesu anaandaa njia, Yesu anaandaa njia akipanda juu ya punda tu, ili watu wote wamuone jinsi atakavyoinuliwa msalabani, na watu wamuone wakisema, ule aliyepanda punda kama mfalme leo ameangikwa juu ya mti kama mnyang'anyi. Isaya 53 mstari wa 1 hadi 7 inaisema, akainuliwa juu ya mti, akadharaulika, akatemewa mate, watu wakasema amepigwa na Mungu, ameachwa na Mungu. Kuwa alikuwa anamaliza misio yake, wakazani alikosa, kumbe iko anakamata makosa ya wakosaji. Yeye akageuka mwenye makosa, Yesu akawa mwenye makosa, tukaitwa wenye haki. Jina la Bwana libarikiwe milele. Ndiye Yesu tunamshangilia leo, ndiye Yesu tunamhubiri leo, ndiye Yesu tunamtandikia matawi njiani. Kwa nini Yesu anaenda Yerusalemu? Kusudi autimize ule unabii iliyoandikwa na amalize kazi yake ya ukombozi kupitia kufa na kufufuka kwake. Jina la Bwana libarikiwe. Hata kama alipitisha muda wake wote wa kazi yake Galilaya, Yerusalemu ilikuwa fasi ya kiroho na ya unabii wa kumwelekea Na kwa ajili ya kujitolea mpaka mwisho. Ilikuwa nafasi takatifu. Yerusalemu ilikuwa mji mtakatifu. Alikuwa anatembea Mgalilaya, alikuwa anaenda Mnazareti, wanamchapa maneno, wanamchapa maneno, mwana wa seremala, mwana wa menuisier, huyu naye kutatoka nini Galilaya? Akajinyamazia tu. Lakini kama wewe, kama mimi, nikisikia mtu yuko anisema njiani, sitageuka, mimi namuuliza, mimi na wewe utageuka tu, nasema uko mchokozi, na wewe unasema ma yetu mtu ananikosea adabu. Lakini yeye balikuwa wanasema huyu mtoto wa seremala, Nazareti kutatoka nini? Kumbe njoo kwenye kuko vitu yote kwa ukoo wa Daudi. Jina la Bwana libarikiwe. Acha waseme Gilgali hakuna kitu, lakini wewe aliye ndani yako unamjua kwamba ni yule yule tunasherekea leo, na njoo mwenyewe Bwana wa kanisa, njoo mwenyewe alianzisha huduma, njoo mwenyewe ataikamilisha, njoo mwenyewe ataimalizisha, kwa sababu alianzisha na ataifikisha mwisho. Jina la Bwana libarikiwe. Mambo yaliyokuwa ya muhimu ilikuwa mambo gani ili yachague Yerusalemu? Ilikuwa mambo gani iliacha Yesu anachagua Yerusalemu? Nini ndio iliacha anachagua Yerusalemu? Utimilifu wa unabii tulisha kusema. Utasoma nyumbani Zakaria sura 9 mstari wake wa 9, ambao anamuonyesha Yesu namna gani anaingia Yerusalemu akipanda mwana punda kama mfalme mnyenyekevu. Nafasi iliyochaguliwa na Mungu, Yerusalemu. Yerusalemu ni nafasi iliyochaguliwa na Mungu. Wakati nilisoma nikajiuliza, ayetu Mungu ni mwaminifu sana. Na hii utaiona mu Deuxième Chronique 6:6. Biblia inaisema wazi. Yerusalemu ilikuwa nafasi ambayo ilitayarishwa kwa ujio wa mwana wa Mungu ili akomboe wenye dhambi. Ni nafasi ya Yesu alienda kuomba mbele akamatwe. Ni hapo alikubali kikombe cha mateso kwa ajili ya msamaha wa dhambi. Mungu alichagua Yerusalemu sababu ni mule muji ambao jina lake lilitukuzwa. Ndio maana walichagua Yerusalemu, ilikuwa muji wa Mungu. Na nasema Mungu alichagua Daudi kusudi awe mfalme mule. Ndio maana Yerusalemu Yesu naye alipelekwa kule. Msiwazi alienda tu wazari, alienda kwa mji wa baba yake. Yerusalemu ilikuwa mji wa Mungu. Deuxième Chronique 6:6 ni Mungu alichagua ile mji. Ilikuwa nafasi ya kujitolea ndani yake. Yesu alijua atakufa Yerusalemu ili yote iliyonenwa na manabii itimilike. Ukubali wa ufalme wake kwa kuingia mumuji mkubwa Yerusalemu ilionyesha kwamba Yesu ni Masia, Yesu ni Mwokozi, Yesu ni mfalme. Jina la Bwana libarikiwe. Na ile yote ilikuwa kwa ajili ya kutafuta mwanadamu. Yerusalemu ni inaimanishwa jina ambalo ni makao ya amani. Imekuwa kwa waamini nafasi ya kwanza au nafasi mama inayofanana na ushindi inayokuwa ndani ya Yerusalemu ya Mungu. Kama tunasoma Galati 4:26, Yerusalemu ya juu ilikuwa huru ambayo ni mama yetu. Njoo Yerusalemu mpya. Mlisikie waimbaji wanatuimbia, tutaingia Yerusalemu tukimusifu Mwokozi wetu. Na ni hapo njoo itakuwa mji ya mwisho ya kukaa. Njoo maana hii Yerusalemu ilileta mambo mazuri kwa kanisa, na hii inaelekea njia ya ukombozi wa mwanadamu. Yesu ni mfalme wa amani. Yesu ni mfalme wa ulimwengu. Yesu ni mkombozi wa ulimwengu. Amekwisha kuja. Alikuja kwa walio wake walimkataa, lakini wale walimkubali aliwapa uwezo na mamlaka ya kuitwa watoto wa Mungu. Ukikubali tu Ukikubali tu ule Yesu ambaye alisema atainuliwa juu ya mti, atapandikwa juu ya mti, na ni ile muko washahidi mnaijua, juu ya msalaba aliangikwa kwa ajili ya makosa ya watu wote, yako na yangu. Yesu alibakia pale mchana kati, ameangikwa juu ya mti. Isaya anaisema 53 mstari wa 1 hadi 7. Alichubuliwa, aliangikwa kama kondoo aendaye machinjoni, alikaa kimya, hakufungua kinywa chake. Kusudi moja tu, atimize misio yenyewe ilimleta ulimwenguni. Kama unakubali mchana wa leo, kama huyu aliyeingia Yerusalemu na shindo kubwa, alikuja kwa ajili yako. Makosa ngapi unafanya kwa siku? Dhambi za pata gani unafanya wala ninafanya? Unafanya dhambi ya pata gani? Kuingia mchuma, kuingia leo siku ya Mungu, unakuja unaimba, unaweza hubiri, unaweza kufanya kila kile, lakini yenyewe ulifanya huku nyuma vilikuwa vingapi? Ule Yesu ambaye alibeba mizigo ngali na kubebesha ingine, na ndiyo maana hukumu yake itakuwa makali siku ya mwisho. Umuone Yesu kwa msalaba na utuwe ile makosa na uache, utubu na uache, maana atakayetubu na kuacha huyo atapata neema kutoka Mungu. Lakini wale watarudilia rudilia dhambi watapata adhabu kubwa, maana mateso ya Yesu ilikuwa makali. Mtaisikia kwa juma, sababu ni juma la Pasaka. Ndiyo maana tujiandae, sababu Yesu alitayarisha Pasaka, na sisi tutayarishe mioyo yetu kwa juma hili, tuiweke tayari, tutandikie Yesu roho zetu, aingie ndani, afanye makao, ili tupate uzima wa milele. Na uzima wa milele ni kumjua Mungu aliyetuita. Tusimame kanisa, tusimame kanisa, tusimame wapendwa, tusimame. Kama unasikia ujio wa Yesu kuingia Yerusalemu inakuletea kitu katika maisha yako, anza kuambia Mungu, wewe mwenyewe uliingia Yerusalemu kwa shangwe kubwa, na mimi asubuhi ya leo ninaimba hosana, hosana, mubarikiwe ajaye kwa jina la Bwana. Usikie kumkaribia Yesu, usikie kumwambia Yesu juu ya maisha yako, na yeye aingie, aingie, mtandikie ile roho yako, nimtandikie roho yangu. Hatutamtilia mavazi tena chini, lakini mioyo yetu tuiweke wazi kwa Mungu, naye aingie ndani akae, ili Pasaka iwe Pasaka ya amani. Yeye wakati tutaingia katika juma la mateso, tuwe karibu na yeye. Usifiwe